Kwanza nimpongeze sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said kwa kitendo chake cha kukubali ombi la mashabiki pale Kibaha kumchukua mchezaji Juma, nafikiri anaitwa Juma Popo, kitu kama hicho, kuja kwenye kutrain kwenye timu yetu, na ameonyesha, unajua kuchukuliwa juzi kuja kutrain na timu kwa siku tatu, na leo akaanza kwenye kosi cha kwanza akawa man of the match. Maana yake jicho la wanakibaha, jicho la president, jicho la makocha halikudanganya hadi kumpa nafasi. Kwa ni fursa ambayo ameipata na ameonyesha anaweza kuitumia. Lakini ukiangalia pia wachezaji wengine, kwa mfano leo tumemuona Juma Hamis Nanguka ambaye amekuwa kwenye timu yetu ya vijana kwa muda mrefu, mmeona improvement yake kubwa leo. Mmemuona Shaibu pale nyuma ambaye mwaka uliopita tulimtoa kwa mkopo Uganda, kacheza ligi ya Uganda msimu mzima, mechi karibia 20 na leo amerudi, mnamuona improvement yake kwenye timu. Maanake pia sisi kama taasisi tunaona vijana wetu wanazidi kudevelop na wanazidi kuimarika zaidi, hivyo tunaanza kuangalia uwezekano wa kupandisha sasa vijana hawa kuja kwenye senior team muda wowote ambako tumekuwa tukitazama timu yetu ya vijana, tunatazama kwa jicho la wivu la kuangalia nani ambaye anatosha kuja kwenye senior team kupewa nafasi na kutumikia. Player wengi wameshapanda na wameshatumikia huku. Mzize ni mfano wa karibu tu hapa. Kuna hao wengine ambao wanaonyesha uwezo wao, kina Juma, kina Nanguka, nafikiri fursa inakwenda kufunguka, na leo mechi ilikuwa kocha anaitazama live hapa, kocha wetu mpya Romain Folz. Kwa hiyo huenda akawa amekuwa na option zake, bwana fulani na fulani waleteni kwenye mazoezi ya senior team, ikawa ni jambo zuri kwa wachezaji.
Umezungumzia kwa kocha hapo, tueleze sasa ukiachana na Safari Lager
Unahama taratibu, unahama kwenye tamasha, unahama sasa, tunafika tu Maana yote ya mwanzo niliongea mnaenda kuyakata.
hapo kwa
Haya, achana naye.
umezungumzia kocha hapo Romain Folz ambaye rasmi sasa ameanza kushuhudia Yanga ya vijana hivi leo.
Yeah.
Target ndani ya kikosi cha Young Africans, mwalimu Folz, malengo mpaka Young Africans mkaamua kuona mwalimu huyu sasa ndio anafaa. Tunaamini CV zilikuwa nyingi, mpaka kumselect mwalimu Folz mlizingatia nini?
Tumezingatia mpira ambao upo sasa hivi, wataalamu wanasema ni modern football, na unahitaji modern coaches ambao wanaweza kuja kutransform vitu vingi kwenye mpira. Lakini pia tumezingatia kitu kingine ni hamu, uchu na kiu walichokuwa nacho cha kufanikiwa. Sisi kama taasisi tumeshafanikiwa mara 4 mfululizo kwa maana ya mataji hapa ndani. Tumeshafanikiwa vizuri kwa maana ya kudominate mpira wa Tanzania. Tukibwetea kidogo, maana yake tutaanguka. Kwa lazima kila hatua tunaopiga kwenda kwa mbele, tutatafuta watu ambao wana kiu na hamu ya kufanikiwa zaidi. Kwa mimi naamini alikuwa chaguo sahihi, na atakavyoanza kazi, kushirikiana na wachezaji ambao tumeongeza kwenye timu, wataisaidia kuipandisha ubora timu yetu, na mwakani inshallah tuwe na msimu mwingine bora wa kupata mafanikio.
Usajili unaendelea?
Yes, usajili unaendelea. Leo ilikuwa tuangushe vyuma vingine, lakini kwa sababu ya hii event ya Safari Lager tumesimamisha zoezi la kuangusha vyuma leo. Kesho taratibu huko pale pale. Uzuri Yanga huwa hatujaribu. Wachezaji ni wetu, hatujasajili bangi, tumesajili players, kwa hiyo hatuna haja ya kumficha mtu. Shughuli ishakuwa sawa, kesho tunaangusha players wengine ambao tumewasajili.
Watu wasajili bangi?
Mwenyekiti, nimeagizwa nikuulize kwamba thank you zilitolewa lakini hazijatolewa hadharani. Pengine sababu iliyopelekea kutoa kwa thank you kwa jina peke yake ni nini?
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Ally.
Mwambie hana nafasi ya kujibiwa na mimi. Atafute senior kwenye klabu yao aniulize hilo swali, nitamjibu.
Yeye
Hana hiyo nafasi kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia. Anatakiwa avishughulikie hivyo kwanza kabla ya shughulikia vya kwetu. Pelekee huo ujumbe.
anasema pia thank you ya chama wanawadai.
Tunawadai. Kwanza nimemsikia au niache.
Zungumza mwenyekiti.
Achana naye.
Umemsikia?
Zungumza mwenyekiti.
Nimeachana naye. Mnalazimisha?
Baada ya kumsikia.
Nimeachana naye. Baada ya kumsikia nikaachana naye.
Ulimsikia nini?
Umesikia nini?
Nimeachana naye, mbona mnaniforce?
Walau ulichosikia.
Natafuta headline. Sitaki. Leo sitaki. Kiukweli niacheni leo.
Tusaidie
Lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani, wapeni thank you kama mlivyochukua.
Wachezaji wao wapi? Ndio maana nimekwambia nimemsikia na leo nimeamua kuachana naye.
Ilikuwa ni hilo ulilosikia.
Sawa, mwenyekiti, tusaidie kulitamka jina la nyota mpya ambaye ameingia nambari 8 mgongo
Okay. Anaitwa Lassine Kouma. Au sisi tumempa jina anaitwa Kou Magic. Ni kijana wa maajabu kiukweli. Unajua uzuri mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama club kukifanya, Tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch, mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Ukimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina sio vitu vya maana wala havina ulazima kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio ya kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kusaidia. Ndio maana unaona tukitambulisha mchezaji, mi post yangu ni moja tu, nimemaliza. Siendelei, sawa, nimemaliza sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa kiwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao watakuja kuongeza daraja la ubora kwenye timu yetu kwa msimu ujao.
Mwenyekiti, ile zawadi ya mamilioni kwa atakayepata picha ya Elie Mpanzu akiwa mazoezini bado inaendelea?
Sikusema mimi Elie Mpanzu, nilisema atakayepata picha, na alikuwa mwandishi nani yule?
Eli
Nasibu Mkoma, eh? Nafikiri alikuwa Nasibu Mkoma, alitoa taarifa, nikamwambia ukipata picha ya wajina wangu jana na leo ningempa zawadi ya milioni 10. Nimeona Nasibu Mkoma ameingia kichoroni. Sijaona kama akipost chochote. Kwa hiyo mimi naendelea, nimempa tu hiyo challenge, ameishindwa.
pacha wako ambaye
Kwa maana yake milioni 10 yangu imerudi, endelea na maisha mengine. Nilijua ana uwezo wa kupata picha.
pacha wake ambaye ni
Pacha wangu.
Ali, kuna namba inasambaa.